Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Ni kwenye channel yako pendwa siku zote ya Ishoboy Masesyo Online TV ndo utapata hizo update kali na video kali. Ya usisahau kudopisha comment yako hapo chini, na leo nimeona isiwe poa iwe poa, yani nikuletee habari kali kuhusiana na msanii ambaye anatambulika kwa jina la Alikiba, official Alikiba RK, mtoto wa town. Ya, ni sakata la Alikiba na Babu Tale ambao wameleteana kweli mitandaoni. Yes, kama tunavyojua, yani it's okay, kama tunavyojua msanii Alikiba haishiwi vituko vituko, ana vituko vingi, mara anacheza mpira, mara leo yuko huku, kama leo yani leo amezua gumzo sana kwa watu, amezua gumzo mtandaoni, ameamua aende sokoni mwenyewe kununulia mke wake vitu. Ya, kama tulivyoangalia video mwanzoni kabisa mwa video up inapoanza, tunaona Alikiba yuko sokoni anachukua vitu vitu anaenda kumpelekea mke wake Amina. Ya, yes, na hilo sakata la Babu Tale na RK ni hivi. Babu Tale manager wa msanii Diamond Platnumz, Babu Tale amewaponda wale wasanii wanaopinga kuwa na mabodyguard. Yani anamdisi Alikiba kuwa Alikiba alivyosema kwamba yeye hawezi kuwa na mabodyguard kwa sababu hata akiwa na mabodyguard wote, yani anaweza akawa, yani hata akiwa na mabodyguard wanaweza akawaua wote na yeye akamuua, kwa haoni maana ya kuwa na bodyguard. Kwa hiyo meneja wa Diamond Platnumz aliamua afunguke hivi na kusema hawana pesa za kuwalipa, ndio maana wanasema maneno hayo. Yani Babu Tale akimdisi kwamba Alikiba hana pesa ya kuwalipa au mabodyguard, ndio maana anaolopoka kuwa hawezi kuwa na bodyguard. Babu Tale ni mmoja ya mameneja wa msanii Diamond Platnumz ambaye ana bodyguard zaidi ya watatu. Kokote anakokwenda habari za bodyguard zimekuwa gumzo baada ya King Kiba kusema hataki bodyguard, Mungu anatosha kumlinda. Ya, yani Alikiba akisema hataki bodyguard kwamba yeye Mungu anatosha kumlinda. Na unajua brandi inalindwa kwa pesa. Ukimwona mtu anasema hahitaji bodyguard, jua huyo hana uwezo wa kuwalipa mabodyguard. Wana gharama, hawafanyi kazi bure, wanalipwa. Sasa ukiona mtu anasema hataki, jua hana pesa ya kuwalipa au mabodyguard. Maneno haya amesema Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, kuwa official Alikiba inawezekana hawana hela ya kuwalipa mabodyguard na ndio maana hawana. Na Alikiba anajibugi sana hili swali kwa jeuri kwamba yeye hana shida na bodyguard, Mungu wake ndo anatosha kumlinda. Japokuwa ni kweli Mungu anatosha kutulinda, ila kwa msanii mkubwa kama Alikiba, kioo cha jamii, inabidi awe na mabodyguard kwa sababu kokote anakokwenda mashabiki wako wanaweza wakamvamia. Ndio hivyo Team Mondi, si unajua Team Mondi roho mbaya, baba yako yani Jonijo anakwambia. Kwa Alikiba ndo kama hivyo, hataki kuwa na bodyguard, ila Babu Tale amefunguka hayo maneno kuwa anakuwa hana uwezo wa kuwalipa.